Msimamizi wa mafunzo ya kidijitali CFSK Daktari Martin Kadholima pamoja na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kisii Doris Aburi wamejitolea kuhakikisha vijana wanapata mafunzo ya kidijitali ili wapate kujiendeleza kimaisha katika nyanja tofauti tofauti. Kufikia sasa vijana 165 wamefaidika kutokana na mafunzo hayo.
This is a DigiTrack program that we have seen 165 young people graduate today with digital literacy skills, responsible e-waste management and entrepreneurial skills. It's a program that is aimed for members across the country, mostly the young people. And we have been to 30 counties so far. We have trained 4,000 young people across the country. And the skills that we have given them, we have seen them have ICT as a career path. We have seen others start their own businesses. We have seen others boost their ongoing businesses. So it's a skill that is really in need. And we are working in partnership with county governments across the country and like-minded partners like Huawei Kenya, Close the Gap, and the KKCF to see that we train as many young people as possible by bridging the digital divide, making sure that they have the necessary skills to propel them to the next level.
Kwa nini tulichagua hii program ya kompyuta? Unapata kwamba hii teknolojia yetu siku hizi you can't do without computer skills. Ni iko lazima kama ile ya communication skills. Mtu anakuitia job, anakuambia lazima uwe na computer skills. At least tumetoa part of the qualification, hawa wachache watakuwa nayo. Ingine, there are so many people wanapata pesa kupitia blogging. Kama CAS wetu Dennis Itumbi, he has been blogging for the two governments. The first government aliblog ya Uhuru Kenyatta, akaanza kublog ya William Ruto. Right now is what? Is CAS, si ndio? Chief Administrative Secretary. Kwa hivyo when our youths have these skills, they can blog, wafanye nini, ile journalism inapitia kwa computer. You report issues, you do things, na hata wale wenye wanatumia vizuri on editing wanaweza jisaidia. Apart from that, during this event we've done mentorship. Our youths unapata vitu mingi sana wanapitia kwa kichwa. Hii mentorship itawasaidia kwa sababu wengine wako na shida na health, hawawezi hata cheka. Unajua ukismile ni kama umepona. Mental health is rocking, yani ni kitu inazungusha watu sana. So when we meet, share, we laugh, there is some music, some entertainment. Believe you me, unapata umetuliza roho.
Na gavana wa Kisii Simba Arati ametoa zabuni ya nusu milioni kwa yule jambazi sugu kukamatwa anayesababisha uharibifu wa mali kadhaa za wananchi na pia kutumika na wanasiasa, huku akizungumzia suala la bajeti kupitishwa kwenye bunge na kumalizwa kwa pombe haramu.
Wanampea pesa. Nauliza tafadhali, huyu mtu akamatwe, afunguliwe mashtaka hapa kotini. Jana nilipeana ya shilingi 300,000, lakini nataka niweke shilingi nusu milioni kwa yule jambazi kukamatwa. Watu wameumia, watu wameharibiwa mali kwa sababu ya mkora mmoja ambaye anasaidiwa na wanasiasa. Naomba tafadhali, mimi nimepeana, akikamatwa, ikiwa ni askari, ikiwa na vijana, nilisema jana, akikamatwa na vijana wetu nawapea shilingi nusu milioni. Askari wetu mkiwakamata, nitapeana hiyo pesa. Hao watu wakamatwe, washtakiwe, ndiposa amani irudi. Wakati mwingine tunasema ukicheza na shilingi juu ya choo, unajua zile choo za ama gogo, na umetumwa dukani, ikianguka unalia. Tafadhali tusicheze na moto kwa kichaka ambacho ni kimekauka. Kwa hivyo nataka nirudishe shukrani zangu kwa sababu mmehusika vizuri kwa sababu ya usalama. Nami nauliza kwamba serikali, najua kuna chiefs hapa, DCC, ACC, tushirikiane. Nimeona kule Central na Rift Valley juzi wamekubaliana vile kumaliza pombe haramu.
Na ni afueni kwa wakulima wa Kenya hivi leo wamepokea mbolea tani 34,400 kutoka serikali ya Russia.
The 34,000 metric tons received by me here in Mombasa is a great step Towards addressing the cost of production in this country, which we have all through insisted that we want to bring down. His Excellency the President of this Republic of Kenya has committed to bringing the cost of production down. In most of his pronouncements, he has said over 30% of the cost of production is or arise from inputs. The inputs that are main difference too in most cases is fertilizer, seeds, pesticides, and others. But fertilizer takes over 30% of the cost of production. So with the donation of 34,000 metric tons from Uralchem company from Russia, goes a long way in subsidizing or bringing down the cost of our fertilizer in the country and the cost of producing food, which we highly need. The 34,000 metric tons that we have received today will be used as raw material to do blending so that we are able to produce greater quantities of now and different forms of fertilizer. That now that we want to do urea, because you know the short rains are also coming. It's fertilizer we use for top dressing, because our farmers right now, or we project very good harvest, going by what is happening or what we are seeing, and there is sufficient rain. So this fertilizer has come at the right time, and I'm sure it really adds value to our system. There are also to, or my thanks to World Food Program for their support, or the support they have given to this country. And I also don't forget that even when we called for support for food, when it was very necessary, the World Food Program came to our support. Now I'm more happier that rather than giving that food once, they are now supporting a system that allow us to produce more food so that we can be self-sufficient.
Believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition.
Na wakulima wa kahawa kaunti ya Kisii wameomba serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kuingilia kati kwa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ulemavu wa shughuli za kiwanda cha kahawa.
Hii matawi tunaibeba ni kwa ajili ya wakulima wetu wa kahawa. Tumeteseka na siku nyingi tangu tulete kahawa yetu hapa. Kuna society zingine zinakulia pesa 60, 70 mpaka 80, lakini yetu walituletea shilingi 7. Sasa ndio tunauliza, je, hii shilingi 7 kuna society ingine na kulia pesa nzuri. Hii shilingi 7 ni uongozi mbaya ama ni nini? Hiyo sasa ndio tunataka kuelimisha serikali tusaidie, na hata rais wetu Dr. Samoei Ruto atuangalie maslahi yetu kwa ajili ya mambo ya ukulima wa kahawa. Hata gavana wetu Simba Arati, ingilia kati tupate haki yetu ya shilingi 7. Sasa shilingi 7 ni kitu gani? Utachukulia mtoto shule kweli shilingi 7?
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Tuko na sita hapa Nyakoe, Kiogo na Ngege. Tuko na sita kubwa sana. Tukiletewa mkubwa anafukuzwa wakati ambao anasema ukweli. Wakati anasema ukweli wanamfukuza, anaenda, wanaleta mwingine ule ambao wanajuana. Sasa ndio inatusinda ukweli kabisa. Haki yetu hapa Kenya iko wapi? Na mkuu wetu wako Samoei Ruto si atusaidie, kwa sababu tunataka ukweli, kwa sababu alisema wadogo wapate haki yao, kwa sababu tumekaa kwa kahawa miaka mingi, lakini tunaendelea kunyanyaswa. Tafadhali, tafadhali tusaidie. Simba Arati, angalia hapo, ukuje mara moja tusaidie, kwa sababu tumenyanyaswa sana, tumefinywa sana. Asante sana.
Haki yetu, haki yetu. Sasa mimi jina yangu ni Dina Mola Leonard Maeva.
Sasa mi nasema mheshimiwa, ukuwe na sisi hii makahawa yetu tupate pesa. Hatuoni maneno ya shilingi 7, hiyo ndio pesa. Hapana, tunakataa.
Nakubaliana na wakulima kwamba kumekuwa na shida ya uongozi katika society hii kwa muda wa miaka 25. Vile vile kumekuwa na shida ya kulipwa kwa wafanyikazi na mambo mengine ambayo tumeweza kuiangalia kama wafanyikazi wa serikali. Lakini ile kitu naweza nikasema ni ile shida imekuwa kwa kahawa katika kaunti yetu hii ya Kisii, kwa sababu nimekuwa ofisa wa serikali katika area hii, ni uongozi mbaya. Ni uongozi mbaya katika kamati hizi za kusimamia wakulima, na shida kumekuwa na runaway corruption, kwamba wakishaiba labda wanaenda wanatafuta mtu anawatetea. Lakini kwa shida ambayo iko hapa, nimechukua hatua. Nimechukua hatua and I want to report clearly that nimechukua hatua. Kulikuwa na kamati ya wakulima waliketi mwezi uliopita tarehe 20 na wakaeleza malalamishi yao na wakawafuta wafanyikazi. So leo nataka niwahakikishie wakulima kwamba kamati iliyovunjwa tarehe 20 nimeandikia kila mmoja barua.
Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatimisha Shajara ya Pendo TV awamu hii. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi itimiapo mwendo wa saa 2. Msomaji amekuwa Mercy Asami.